Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapomtafuta Mungu, mtafute katika mambo ya kawaida. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 mstari wa 39. Kizazi kiovu kisicho na uaminifu kinataka ishara, lakini hakuna ishara kitapewa ila ishara ya nabii Yona. Kuna mwanafunzi alimuuliza swali la kudadisi Askofu Mkuu Fulton Sheen, ni kwa namna gani Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu? Askofu alijibu, sina wazo zuri ni kwa namna gani alikuwa kwenye tumbo la nyangumi. Nikienda mbinguni, swali la kwanza la kuuliza ni hilo. Mwanafunzi alizidi kuuliza, na kama hayupo mbinguni? Askofu alimjibu kwa utani wa kuchekesha, utamuuliza wewe mwenyewe. Yona ni ishara ya Yesu Kristo. Samaki iliyomeza Yona baharini inaonyesha kuteseka na kifo cha Kristo duniani. Yona alitapikwa kwenye nchi kavu. Yesu alifufuka katika utukufu. Kumsakama Mungu azidi kutuonesha ishara ni kumtafuta Mungu ubaya. Askofu Fulton Sheen alikuwa na haya ya kusema, Yesu alitendewa kama ilivyokuwa kwa Yona na mabaharia, ila kwa Yona alitupa baharini na yeye alitupa ndani ya kaburi. Lakini kama Yona alitoroka uwezo wa bahari siku ya tatu ili kutimiza dhamira yake ya kuhubiri toba, na yeye alifufuka ili kutimiza mpango wake wa kumtuma Roho wake wa kuhubiri uponyaji wa dhambi na toba. Mafarisayo walitaka kuona kuvutiwa na miujiza ikiwezekana katika anga kama ishara kwamba Yesu alikuwa Masihi. Badala yake yeye anatoa mfano wa ishara itokanayo na historia. Walitaka ishara ambayo itakuwa ya ajabu, aliwapa moja ambayo ingeweza kuamsha toba. Mwisho wa kunukuu. Tumtafute Mungu katika mambo ya kawaida. Usimtafute Mungu katika mambo yasiyo ya kawaida kama sanamu kutoa machozi ya damu. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni mambo gani ya kawaida yanatuonesha uwepo wa Mungu? Ishara ya Yona ni ishara ya namna gani? Maswali ya mwanafunzi na majibu ya Askofu Mkuu Fulton Sheen yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tuwe na macho ya imani na macho ya akili ya kumwona Mungu na kuona mkono wa Mungu katika matukio ya kawaida. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapomtafuta Mungu mtafute katika mambo ya kawaida. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.